Mamkwe, mamkwe wangu wewe, wakuona wakati nasoma Makerere, mamkwe, principal wangu alinifundisha kitu kimoja. Kaambia cha kwanza unamkia watu wazima. First of all, shikamoo mama.
Paa, nimekusikia. Shida yako ni?
Shida yangu kubwa mama ni moja, inamhusu Sasha. Sijui mama umemfundisha nini Sasha atulii. Sasha amekuwa waruwaru, ni mtu anaitwa kiguu na njia, kiruka ndege. Mamkwe, why? Nateseka kwa ajili yake, ananiumiza mimi nakula hizi pombe kwa sababu ya Sasha.
Na pengine Sasha hakutaki kwa ajili ya tabia yako hiyo ya ulevi. Mchana wote mjua kali, sijui ligongo hilo mlizugia umo. Ha?
Hii ni pegi mama, pombe ya heshima.
Jua kali hili na mipombe kama hiyo. Haya sema.
Wewe ninachokuambia mama, naumia sana, naumia sana, naumia mpaka kwenye moyo.
Hivyo una wazazi kweli we? Umetoka huko na gongo lako unakuja kuleta uchizi hapa eh? Eti nimesoma Makerere.
Wow.
Ah, usingeenda kusoma kwa Makerere ungekuwaje?
Mimi naumia, Sasha ananiumiza. Kinachonifanya na kunywa sana ni mapenzi. Sasha tulii. Ah, acha nipige pegi.
Sasha na mimba yangu. Anayekutambua wewe hapa nani?
Mama, unitambue mimi kweli, mpaka Sasha ana mimba kabisa, mimi ni mume wa mtu kabisa. Unitambue kweli kweli kabisa.
Hebu toka bwana hapa usituletee uchizi mimi. Wewe unaniletea uchizi mimi?
Au nikupe pegi kidogo, pige pegi.
Unaniletea uchizi mimi eh?
Mwamba alipe ateseka na mapenzi kweli. I'm sorry.
Unajua usiniletee uchizi mimi mwenyewe chizi kushinda wewe.
Oh,
Tena uondoke na usirudi tena hapa.
naondoka, naomba ufikishe, naomba ufikishe ujumbe mama, fikisha ujumbe.
Na mwanzo na mwisho. Nifikishe kwa nani? Wewe ondoka bwana, nitakuitia mwizi mimi ujue.
Ah, oh, oh, oh.